Nimeapa kutoka ndani ya moyo wangu, ifikapo tarehe 29 mawaziri wote, makatibu wa wizara wote, wakurugenzi wote wa halmashauri watanielekeza mali wamezitoa wapi, na nyavu nimeshaweka kote mipakani, kwa sababu haiwezekani tunasikia bajeti Dodoma trilioni 1, milioni 800, milioni 300 eti ya miundombinu. Miundombinu ndio hii tangu mwaka 61 hivi. Hizo hela wanafanya miradi yao, wanafungua masheli, wananunua mabasi, wananunua malori, wanafanya kila kitu. Sasa wameshajua huko, wameshapata salamu. Ndiyo maana nimepanga, nimeshaweka nyavu kote, kila mipaka. Nitabanana nao, nijue hoteli umeipataje, nijue sheli umeipataje, nijue mabasi umeyapataje. Hiyo ndio serikali ya maheshimiano. Kama Mwalimu Nyerere amesoma hapa sekondari, ni lazima ni muenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo vya kupambana na mafisadi, wahujumu uchumi, wala rushwa. Ndugu zangu, kama navyopenda kusema kwamba kuna watu heti wewe umeajiriwa na serikali, umestaafu, mzee wangu kastaafu, leo eti wanamwambia hela yako tunakuwekea, kuna kitu kinaitwa kikokotoo. Yaani mniajiri nifanye kazi yote miaka yote, leo eti wanakukata eti kikokotoo asilimia 35 30 ya mshahara wako. Na wahakikishia waliokatwa vikokotoo wote, tarehe 29 nikiingia Ikulu na warudishia hela zao zote, na mtu akistaafu apewe hela zake zote, kama kwenda kujenga akajenge, kama kwenda kulima akalime. Nzega we! Nzega safi! Hiyo ndio serikali ya maheshimiano, ndugu zangu wana Nzega. Eti serikali ni ajili, nimefanya kazi nimestaafu, eti kuna mafisadi wamekaa pale wanafanyia biashara zile hela za kikokotoo. Wenzenu wanafanyia biashara hizo hela za kikokotoo. Yaani hela zangu mimi nimefanya kazi, nipe nikajenge gorofa, nikajenge kibanda, ninunue ng'ombe, ninunue mashamba, si ndio inavyotakiwa jamani? Lakini leo eti kikokotoo. Na huyo ole wake nitamchunguza aliyepeleka mswada wa kikokotoo aliyeanza. Kila jambo si uanza. Lazima anayeanza lazima liwe na mwisho. Mwisho wake ni kumpeleka kwenye bwawa la mamba tu. Nataka niwathibitishieni ndugu zangu wana Nzega, nimehapa kutoka ndani moyo wangu, hakuna rais atakayelipa kisasi kama mimi. Mimi ni rais wa visasi. Haiwezekani hao wana Nzega wanateseka maji, umeme, pembejeo, alafu leo mtu anatamba tu mitaani. Ni lazima nilipe kisasi. Kama ulivyokula hela za umma, na wewe utaliwa na mamba tu. Hayo ndio maheshimiano. Hili naongea ndugu zangu, nimeyaona nchi nyingi duniani wanatajirika kwa sababu ya maheshimiano kwenye pesa za umma. Tabora hii kuna dhahabu, kuna madini ya dhahabu Tabora hii, lakini watu wake hawafanani na dhahabu. Dhahabu wanachukua watu wasiojulikana, wanakuambia wanatoa maudongo, wanapeleka wapi? Sasa mimi nimepanga, kwa sababu CCM wamefundisha vizazi vya wizi, na mimi serikali yangu sitawaacha CCM. Nitashirikiana nao, nitawashauri tukawaibie watu huko nje, waniletee hapa ndani. Sio muibe vitu vya ndani muwanyonye wananchi wangu hawa. Kumbe tuna wazoefu kwa wizi. Tena mwizi wa CCM akibeba sanduku la wapiga kura utafikiri kabeba kiberiti, anavyojua kukimbia nalo.
Mimi nimejipanga na watu wangu, tutanyang'anyana hilo sanduku tarehe 29. Tutafanya nini? Tutanyang'anyana, patachimbika. Ndugu zangu, naomba mlielewe hilo. Tembeeni kifua mbele, viwanda vinakuja. Nimetaja hapa viwanda vitatu. Ni fursa kubwa ya kutoa ajira Tabora. Kiwanda cha tumbaku ambacho kitatengeneza sigara, kiwanda cha embe ambacho kitatengeneza juice. Uongo kweli? Kiwanda cha asali nyuki, tunataka tuuze asali standard ya kidunia kutoka Tabora. Baadaye mnalalamika ajira, ajira, uchumi tunaokalia wenyewe. Na ndiyo maana walipopata taarifa maeneo mengine, mimi wananizimia umeme, wanasema huyo anakuja kuwadhalilisha, na kweli nawadhalilisha na wananga. Mmechoka, mmeshindwa kuongoza nchi, mmefeli. Chama cha Mapinduzi maana yake, mtu anaweza akawa mbunge hata diwani hajui maana Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi maana yake ni mabadiliko ya kilimo, na ndiyo maana hata bendera yao kuna jembe na nyundo. Sasa mwenye jembe amekuja, anaitwa Chifu Sonda au Kingunge Ngombale Mwiru. Tarehe 29 mchagueni Chifu Sonda au Kingunge Ngombale Mwiru. Yaani mnaona alichokifanya? Huu ni uvunjifu wa amani. Hii ni karatasi ya kupigia kura. Huu ni uvunjifu wa amani huu. Ni dalili kubwa ya uvunjifu wa amani kwa taifa letu. Yaani alfabeti ya vyama vyetu, chama changu cha wakulima inatakiwa kiwe cha kwanza. Wabunge wamewekwa wa kwanza na madiwani wamewekwa wa kwanza. Walipoona yule mtu ambaye anaenda kuwashughulikia mafisadi wakaniweka wa sita. Wamenitoa wa kwanza, wamenileta wangapi? Wa sita. Lakini walichokosea, hakuna mgombea ambaye amevaa bareti kama ya kwangu. Ukiangalia kwenye ile karatasi wewe hesabu tu. 1, 2, 3, unaacha. 4, 5, unaacha. Ukifika wa sita utamkuta mtu kavaa bareti kama mimi. Pale utakuwa umemchagua Chifu Sonda, pale utakuwa umemchagua Kingunge Ngombale Mwiru. Aondoe malalamiko yote ya kwenye Wizara ya Afya, Wizara ya Miundombinu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Maliasili na Utalii. Mchagueni Kingunge Ngombale Mwiru. Nzega safi! Nzega mpo? Ndugu zangu, heti leo kuna watu wanapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Eti wanajiita eti maafisa usafirishaji. Ni bodaboda hao. Wamewapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, eti wanaitwa maafisa. Nyinyi jiiteni maafisa wasafirishaji. Afisa msafirishaji si anakuwa na kitambulisho cha serikali? Yaani mtu anunue bodaboda mwenyewe kama yule mdogo wangu pale, alipe kodi. Leo eti umwite afisa msafirishaji huku namkata kodi yake. Swala hilo naliua tarehe 29, nitagawa bodaboda bure. Hapo hata ukiitwa afisa msafirishaji sawa, uongo kweli? Hasa afisa usafirishaji alipe mwenyewe kodi. Kodi alipe mwenyewe. Hilo halitawezekana. Ndugu zangu, masuala ya walimu, Wizara ya Elimu, eti wizara kutoa ajira si kazi. Kazi kuwahudumia wale uliowapa ajira. Unampeleka mwalimu mahali ambapo shule yenyewe si shule, hata pa kuishi hakuna, mawasiliano ya shida. Nimepanga walimu wote, nitaboresha shule zote na kuwafungia intaneti kwa ajili ya mawasiliano. Sasa mwalimu akitaka kumpata afisa elimu mpaka apande juu ya mti.
Alafu mnalinga tarehe 29 tiki ni tiki. Tiki, tiki. Watu wanaumia watiki tu. Yaani Watanzania wanaumia tangu mwaka 61, eti wakifika kipindi cha uchaguzi wanaanzisha na sera zao tiki tu. Tiki ni tiki. Kabla sijatiki uniambie umetekeleza mangapi yale ulioniahidi uchaguzi wa 2020. Uongo kweli? Hauna kosea? Yaani kabla hujatiki muulizeni anayewaambia kwamba mutiki, kwamba ulituahidi mwaka 2020 kituo hiki kitawekwa zege, iko wapi? Pembejeo zitapungua bei, kiko wapi? Yaani wanawafanya nyinyi wenzenu eti hamuelewi. Eti tiki, utiki. Tikini kwa Ngombale ndio mtu wenu Kingunge Ngombale Mwiru. Hawa wengine hawa ni wababaishaji tu. Watakuja hapa na maneno mia kidogo. Na tena wanakuwa na laini zaidi ya tatu. Kuna laini ya kuja kuwadanganya nyinyi mumpigie kula, na kuna laini ya mafisadi wenzake. Mafuta yamefika bandarini, mbolea feki imefika bandarini. Matapeli hao. Achaneni nao, waogopeni kama ukoma. CCM. CCM imechoka, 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 imechoka. Yaani wamechoka mpaka maarifa. Hata maarifa wanaosema mimi nitakuja kuweka viwanda vitatu, wao hawana hata, hawajui. Hawajui kama embe inatoka huku Tabora, hawajui kama tumbaku inalimwa, hawajui kama asali inavunwa. Wamechoka kifikra kabisa. Wamechoka, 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 wamechoka kabisa. Yaani CCM nyanga nyanga.